Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yameweza kuibuka mapya bwana, kuhusiana na ishu nzima ambayo HARMONIZE siku ya jana aliweza kuizungumza kwamba tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu 2022 ana ile record label ya Konde Music Worldwide inakamilisha miaka 4 rasmi toka imeanzishwa. So akasema pia kuna jambo kubwa ambalo litaenda kufanyika siku hiyo, ambapo baadhi ya wasanii wa pale Konde Music Worldwide watahitimu mafunzo, manake wataondoka siku hiyo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba ni wakina nani hao ambao wanahitimu hayo mafunzo. Je, atakuwa ni Ibra, atakuwa ni Angela, atakuwa ni Killy au atakuwa ni Chidi? So kila mmoja ana hamu ya kujua kwamba ni nani ambaye atatoka. Sasa kitu ambacho bwana kimefanyika hapa ni watu kuanza kujadili moja moja kwamba je, atakuwa ni Killy? Hapana. Atakuwa ni Chidi? Hapana. Atakuwa ni nani huyo? Angela? Hapana. Atakuwa ni nani? Ibra? Sasa huyu hapa amekuja na kuposti hawa wasanii, alafu nakuja na kusema kwamba unahisi hiyo tarehe 10 ni nani atatolewa maskini, siwe tu ni Angela. Watu wanamuona Angela kama ndo mtu ambaye atatoka, lakini Angela akitoka sasa, mbona anatoka na ahadi ya HARMONIZE bado haijatimia ya kumtibisha mguu wake? Au hiyo imekaaje jamani waungwana? Angela hatakiwi kutoka, Angela anatakiwa atoke pale tayari kashapona mguu wake. Hapa akaja akasema kwamba unaweza kuta anaachwa Chef Zuena, alafu Mwijaku naye Sikonde Boy, kwamba alafu Mwijaku naye Sikonde Boy, hapo ni Chef Zuena na Mwijaku kwisha habari yao. Sijui ana maana gani huyu, kwamba unaweza kuta anaachwa Chef Zuena alafu Mwijaku naye Sikonde Boy. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba hapo lazima atakuwa ni Chidi, hakuna mwingine. So watu pia wanamlenga sana Chidi kwamba bwana ndo mtu ambaye labda anaweza akatoka siku hiyo ya tarehe 10 mwezi huo wa 10. Unaona bwana Chidi, by the way Chidi hajafanya project nyingi sana baada toka ameingia pale Kondegang. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram, ya YouTube huko, ukiangalia hapa Chidi, nyimbo ambazo kashatoa akiwa pale Konde Music Worldwide ni takribani nyimbo ngapi? Wacha tuangalie hapa. Ni takribani nyimbo kama 1, 2, 3. Alafu ikafuatia EP yake ambayo inaitwa Kisu. No, EP yake ambayo inaitwa Endless Love, ambapo kuna nyimbo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Naona bwana, kwa maana yake pale ametoa project ya nyimbo kama 10 hivi toka ameingia pale, ikiwemo nyimbo za single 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 kama 3, 4, alafu na EP yake. Lakini Killy pia ni msanii pia ambaye katoa nyimbo sana pale. Killy pia ni msanii ambaye katoa nyimbo kadhaa toka ameingia pale Konde Music Worldwide. Pia Killy hapa naona hata subscribers wake wanakimbia kweli kweli. Killy hata naona subscribers wake pia wanakimbia kweli kweli. So yeye pia yuko vizuri. Killy manake ukipita kwenye akaunti yake huku ya Instagram utakuta kuna EP yake ambayo pia alitoa inaitwa Green Light ambayo ina nyimbo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lakini vile vile kuna nyimbo hapa ambayo kama Vumilia, kuna nyimbo ambayo ametoa na Ibra Kiuno zinatembea kweli kweli. Kwa hiyo maana yake huyu ndio maana watu wanamuona kama ni mtu ambaye kidogo anaipa faida record label. Lakini Chidi watu wanaona kama ndo atatoka. Mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba anatolewa kuhusu nini jamani? Wahenga mmetuacha njia panda. Huyo akaja akasema soma post ya nyuma wewe.
Yakaja pia akaja akasema kwamba na huyo ndo mmoja na huyo ndo mmoja wapo Angela. Yeah, akasema kwamba endapo atatoa Angela basi atakuwa amezingua sana. Huyo akaja akasema kwamba mimi ningekuwa Harmonize ningewatoa wote naanza upya. Anasema kwamba atengeneze rebo afanye biashara. Haya bwana. So huyu hapa anasema angelikuwa yeye ndo Harmonize angewatoa watu wote hao wasanii wote akaanza zake upya. Na hiki kitu Harmonize alianza kukitengeneza, kukiandalia mazingira toka siku za nyuma, toka kipindi kile ambapo ametangaza kwamba hata promote sana tena, yani hata wapromote sana wasanii wake kama ambavyo alikuwa anafanya pale awali. Kwa maana yake ndio maana hata sasa hivi ukipita utakuta watu wasanii wake wanatoa ma project, lakini ndio hivyo Harmonize hawa support kwa sababu anasema wameshakuwa. Wameshakuwa, so wapambane na hali zao. Unaona bwana. Kwa maana yake hata kama akisema bwana mtu fulani anatoka, maana yake anatoka mtu tayari ameshajipanga kwamba bwana mimi nilitelekezwa toka nilipokuwa pale, nilikuwa natumia nguvu zangu mwenyewe kupambana. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasema kwamba Angela au Chidi lazima kuna mmoja wapo atatoka, kwa sababu kwamba Chidi hana faida yoyote pale. Yakaja akasema kwamba Scaries au manager Mjerumani. Bora huyu ameenda mbali zaidi nje ya box. Anasema lazima atakuwa anatoka labda Scaries, kwa sababu Scaries pia tunafahamu kwa hapa East Africa yupo under record label ya Konde Music Worldwide. Scaries. So huyu hapa pia anasema labda Angela Mjerumani, manager Mjerumani huenda labda ndo atakuwa anatoka kwa sababu yuko huko Marekani kwenye familia yake, ndoa yake ambayo ameweza kufunga hivi karibuni. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.